Utaisha dada, uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada. Mateso unayoyapata yataisha, wewe vumilia, jibu lako lipo kwa Mungu, ipo siku utaheshimika. Matukio nayo ni mengi yanayokuandama, ambao wangekusaidia wangekuinua, ndo wanakutesa. Kula kwako ni vigumu, kulala ni tabu, vumilia yatima, mawazo yako ni mengi, hauna ndugu, hauna tarafiki, hao wanakusumbua yatima, kufanya makosa kwa nguvu, hao sio wema, hawana la jema. Uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada, uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada.
Pole, wamekuumiza? Unaumia wapi? Simama kwanza. Pole jamani, watu wengine wana roho ngumu. Sasa mmewafanyia nini?
Hakuna, mimi nilikuwa napita.
Ulikuwa unapita?
Eh.
Sasa ulikuwa unaenda wapi? Basi nenda nyumbani. Si unaona siku hizi kuna watu wengine wamebadilika, tushakuwa na vibaka hapa kwenye kijiji chetu. Nenda nyumbani sasa. Unasikia? Au nikupeleke nyumbani? Ni wapi? Huwezi kutembea?
Mimi sina nyumbani.
Una nyumbani?
Ndio. Mimi ni yatima.
Yatima?
Ndio.
Pole. Pole sana. Kwa sababu naelewa maana ya uyatima. Mimi mwenyewe sina wazazi, sema tu Mungu alinisaidia. Wazazi wangu wakaniachia urithi. Na maisha mazuri kidogo naweza nikakusaidia.
Unaweza kunisaidia?
Eh. Ni hivi. Twende nyumbani kwangu.
Kwako?
Eh, twende nikupeleke kwangu, naishi na mdogo wangu mmoja tu, hata ukiwa watatu tutachangia kitu ambacho kitakuwa kinaonekana. Unasikia? Ah, twende. Acha sasa, hichi cha kazi gani?
Nina njaa.
Twende nyumbani, kuna chakula utakula mpaka utajenjelea. Unasikia? Usirudie tena kula.
Uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada, uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada. Mateso unayoyapata yataisha, wewe vumilia, jibu lako lipo kwa Mungu, ipo siku utaheshimika. Matukio na
We nani? Hebu niache.
Ah. Hebu sikia. Usijali, mbona lakini umekaa kinyonge namna hiyo? Aje sasa. Basi mimi nimekuja na mambo mapya. Kwanza, je, nimekuja na mambo mapya kwako. Alafu kaa vizuri basi, kuna kitu ambacho nataka nikwambie.
Usinishike.
Wewe usijali, kwani nini?
Unaniambia ukinishika hivi.
Ona, aje sikiza nikwambie.
Niache bana.
Je, nakupenda basi kiufupi basi.
Unanipenda na wakati wewe ni kakaangu.
Kakaangu, wewe kaka yako wapi?
Niache bana.
Ona, sikiliza basi nikwambie.
Sasa mimi kwa kaka yako poa, lakini hata mapenzi na yenyewe mbona inawezekana, lakini Jeni
Mateso unayoyapata yataisha, wewe
Sitaki, nimekwambia.
unaona mimi
Mbona wewe uelewi?
vumilia, jibu lako
Nimekataa.
hapana, sikiza basi,
lipo kwa
Na usinishike.
nielewe basi.
ipo siku
Hapana basi, acha hivyo basi, niangalie basi.
Sitaki bana.
utaheshimika.
Niache wewe.
Matukio nayo ni
Sikia basi. Basi tuingie basi, tuingie
Sitaki.
mengi
ndani basi.
Tuingie ndani kufanya nini?
Tuingie ndani basi.
Nimekataa.
yanayokuandama, ambao
Na mengi ya kuzungumza na wewe tukiwa ndani, mbona tuingie.
Niache.
wangekusaidia wakakuinua ndo
Nikwambie Jeni, mimi basi tuingie ndani
Niache.
wanakutesa.
basi. Tuingie ndani.
Niache.
Jeni, Jeni tuende ndani. Na wale wakumwambie baba. One.
Uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada.
Mjumbe! Mjumbe! Simama kidogo.
Naam. Kulikoni tena?
Nisubiri. Ni kwema.
Wewe habari?
Za saa hizi.
Salama kabisa eh? Kulikoni? Maki naona umeniita kwa nguvu kweli.
Eh bana. Ni kwema kidogo. Yaani hapa nimetoka huku nyumbani, nilikuwa nakufuata wewe nakuja kukuona hapa nyumbani. Yaani hapa nilikuwa natoka huku nyumbani, nilikuwa nakuja kukuona huku nyumbani.
Basi sawa. Basi karibu turudi nyumbani.
Amna, hata hapa tunaweza tukaongea, maana ni maongezi kidogo, sema tu nilikuwa nataka kuongea na wewe kama mjumbe.
Ah. Basi sawa eh. Leta habari.
Yaani ni hivi, habari zenyewe ni hizi hapa mjumbe.
Ndio.
Yaani nilikuwa nataka kukuambia hivi, nilikuwa nataka kukutuma kwa mzee Joel. Uende ukaongee naye kuhusiana, subiri, ni hatari.
Fanyaje mzee Joel kwanza?
Kuhusiana na ule mtoto wake. Ule mtoto wake sasa hivi ana tabia mbaya. Ana tabia za kihunihuni mbaya. Kwa sababu mtoto wake mimi ndo nilimuona katika hizo tabia na muelewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuagiza kama mjumbe, wewe umwambie mzee Joel akae na mtoto wake amkanye.
Amefanya nini kwanza? Sijakuelewa bado.
Yaani ni hivi, yaani mimi mpaka nakwambia na uhakika na ninachokiongea.
Amefanya nini huyo mtoto?
Alichokifanya ni hichi hapa. Mimi majuzi kati nilikuwa natoka kwenye mishemishe zangu huku kazini.
Sawa.
Nipo nakuja nikakuta ule mtoto wake, ule mtoto wa mzee Joel wako na kijana mmoja hivi sijui wako wamemkwaba mtoto wa watu, wako wanampiga vibaya, wanamtembezea kipigo, afu huyo mtoto mwenyewe yatima, hana mbele wala nyuma. Kwa hiyo mimi nimekuja kuona utakuja kutuharibia kijiji chetu. Mimi nimekuja nikwambie wewe kama mjumbe umfikie yule mzee umwambie akae na mtoto wake.
Basi hili limeisha. Basi kumbe ni hilo. Basi haina shida.
Lilikuwa ni hilo tu mjumbe.
Mimi nimekuelewa na ujumbe hapa umefika. Kwanza naanza kwenda hivi hivi nikapita hata huko. Kwa haina shida.
Basi poa. Basi taarifa zilikuwa ni hizo hizo, ndo nilikuwa nimekuja kukujulisha kama mjumbe. Basi ndo hivyo, mimi naenda kazini, tutaonana siku nyingine.
Sawa.
Ah bana, wewe endelea kwenye kazi zako, mimi narudi nyumbani.
Wewe jisikie amani. Basi sawa, mimi mwenyewe kuna mzee naenda kumwangalia hapo.
Haya bana, tutazidi mjumbe.
Wala haina shida. Kumbe ulikuwa umekuja kwangu naona nimerudi.
Okay. Nilikuwa nimekuja kukuona wewe.
Ah. Basi sawa.
Haya.
Ujumbe umefika huo.
Basi poa mjumbe, hizo ndo taarifa nilikuwa nimekuja kukufikishia.
Basi sawa, mimi nikuombe kwamba taarifa zimefika.
Haya.
Wala usijali kabisa.
Basi poa, mimi acha niwahi kazini
Wala haina shida. Hivi ninapokwenda nitapita kwake huko.
Haya, tutazidi.
Sawa, mimi ngoja nikamwangalia mzee wangu.
Haya.
Uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada. Uyatima, uyatima, utaisha kaka.
Mzee Joel, mambo vipi?
Ndio. Salama sijui.
Salama mzangu. Habari za siku mbili tatu.
Jambo kabisa. Nzuri.
Sasa wewe bwana mzee wangu wewe na hizi issue za Yanga Yanga bwana. Yanga sio kitu sasa hivi tushakalisha sana. Ogopa Simba bwana, Msimbazi sio kitu cha kawaida.
Mimi siwezi nikaingia kwenye timu ya Simba mimi.
Ah.
Mimi ni Yanga, Yanga,
Hizi jezi sio issue hizi.
Yanga jeshi, timu ya wananchi bwana.
Ah, chana hizo issue. Sasa vipi habari za kazi? Issue inaendaje?
Nzuri, mbona iko vizuri?
Unajua nilikuja kuona jana. Juzi nilikuwepo nyumbani kwako.
Ndio, ripoti yako nilipata.
Uliipata eh?
Ndio.
Lakini sasa mzee Joel pale nilimkuta mtoto wa kike.
Na yule mtoto wa kike pale vipi? Mimi sijaelewa yule mtoto wa kike anafanya nini.
Na wewe Smith, mbona unataka kujua yote?
Ni kweli kwa sababu mimi nazoea wewe na mtoto wa kiume pale, mtoto wako, lakini yule mtoto wa kike naye vipi?
Ndio. Sasa ni hivi. Yule mtoto ni yatima. Nilikubali kuwachukua yeye na kaka yake. Ndio. Sasa kaka yake kawa yeye kwa sababu ni mtoto wa kiume, akasema kwamba aende sehemu nyingine, kwa sababu nyumbani silikuwa na sehemu moja. Afu yule binti kawa yuko pale.
Yatima?
Ndio. Niliwachukua wakiwa na kaka yake, ila kaka yake yeye hayuko pale. Najua nyumbani na chumba hiki kimoja.
Oh my God. Kumbe ni yatima.
Ndio.
Kuwachukua na?
Nikaamua kuwachukua kwa sababu nyumbani nilikuwa na sehemu moja, nikamchukua dada yake yeye kwa sababu yeye si mwanaume. Sawa.
Mzee Joel bwana. Una ukarimu sana mzee.
Ndio.
Alafu na utu wako kabisa. Vipi sasa kuhusiana na biashara vyetu? Ule mzigo uko vipi?
Kuhusiana na biashara, si unaona kama nilikuwa napiga simu? Tulikuwa tunaongea na jamaa kwamba mzigo tayari umeshafika bandarini.
Kwa hiyo kesho nifuate.
Kwa hiyo mzigo kesho asubuhi wewe njoo utakuta mzigo umeshakamilika.
Haina shida, mimi najielekeza kidogo hapa chini, kuna mtu anaenda kumuona mara moja.
Wewe unaenda hivi?
Lakini mzee Joel, hizi jezi bwana, so watu wa Yanga nini bwana?
Achana na hii. Hii achana na Yanga hii.
Acha bwana, nen Msimbazi bwana, Msimbazi bwana.
Hii ni timu ya wananchi hii. Hapana, sisi tuingia kwenye Msimbazi kamwe.
Msimbazi bwana.
Hapana, hapana.
Mzee Joel, achana hizo jezi bwana, so hazikufai.
Ya. Hii poa kabisa hii. Mwaka huu
Yanga hiyo bwana.
mwaka ujao wewe subiria utaiona cha wewe nakwambia hii.
Yanga bwana. Achana hiyo Yanga, hicho chama hicho sio poa.
Hii mwanangu hii timu ya wananchi mwanangu hii. Utaona na utafurahia sana.
Tumewakalisha juzi bwana, juzi tuliwakalisha tu, sio mbali.
Hii ndio kiboko hii.
Hakuna kiboko.
Chata hii mwanangu.
Bwana Mzee Joel.
Chata hii ogopa mwanangu.
Mimi nadhani tutakutana baadaye.
Baadaye kwenye mkahawa pale.
Haya, usijali mzee.
Okay.
Uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada, uyatima, uyatima, utaisha kaka.
Jeni. Vipi? Jeni. Sinaongea na wewe. Jeni. Sinaongea na wewe. Nini tatizo mwanangu? Niambie kilichokukuta ni nini? Kitu gani hapa? Umepigwa au? Sina kuuliza. Sasa wewe unakataa kuniambia mimi babako. Mwingine utamtoa hapa kumwambia shida zako. Jeni. Nini mbona unalia? Tatizo nini? Yaani hapo kilia mwanangu hapa na mimi naendelea kuumia sana. Si unajua ndio mwanangu hapa. Na sina mtu mwingine wa kutegemea hapa. Ni wewe. Alafu nakuuliza unaendelea kulia. Nini mwanangu? Niambie. Niambie kilichokukuta. Mbona unalia mwanangu? Kitu gani mwanangu kilichokukuta? Unajua kulia kwako kunaniumiza mimi. Na wewe ndio tegemezi yangu. Unaniumiza sana. Hutoniambia kilichokukuta. Naumia sana.
Hebu ngeniambia kidogo tu yaliyokukuta ili nijue na mimi nashughulikia. Kama ni mtu alikupiga, kama ni mtu aliyekutukana, ni vizuri kuniambia mimi babako. Je, nijue umeniumiza sana, umeniumiza mno. Singetegemea kwamba mimi nakuuliza unaendelea kunyamaza. Si mtoto wangu umeniumiza sana mwanangu, kwa sababu umeshindwa kuniambia, nakuomba basi unyanyuke uingie ndani. Nyanyuka mwanangu.
Uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada, uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada. Mateso unayoyapata yataisha, wewe vumilia, jibu lako lipo kwa Mungu, ipo siku utaheshimika. Matukio nayo ni mengi yanayokuandama, ambao wangekusaidia wakakuinua ndo wanakutesa.